KASACO TV, we make it happen.
Bana, mambo vipi? Ni Ushi Gang Oshban Fashion aka ATZ. E bana, siku hizi wanaita Mr Timberland au sio? E bana, kama jinsi nilivyokujuza, watu naingia mtaani tutakujuza nini nini na kwa nini imekuwa hivi na kwa sababu gani inakuwa ipo hivi au sio? E bana, sisi ndo wale watu ambao tunakwenda tunajaji vile vitu ambavyo wewe huwezi ukavifahamu, lakini itabidi tuvijaji ili mradi ujue kwamba nini nini na kwa nini imekuwa ipo hivyo. Lakini katika mchana wa leo nimeingia katika mida hizi hapa. Kuna maeneo fulani nimekwenda kuonana na mtu mbadi sana kwa upande wangu, au sio? Ni mwinjilisti huyu hapa, alafu anaimba nyimbo za gospel, au sio? Kabla sijaongea mengi sana, lazima ungetaka umjue kwa majina, au sio? Umjue ni nani na anafanya nini na kwa nini yupo hapa right now, au sio? Eh bana, blaza, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Lazima watazamaji wa KASACO TV wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jean Ndale.
Jean Ndale, au sio?
Ndio. Yes.
Nafikiri kwamba maeneo ya hapa upo kwenye location yako, au sio? Location yako na wewe ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, au sio?
Ndio.
Hivi kwa nini mnapenda sana kutumia location zenu kwenye simu, kwenye majani majani, si mambo gani? Kwa nini, why?
Kwanza majani ambayo tunapendelea zaidi sana ni kama ambayo umeona, na kwa sababu moja tu ni kutaka kuonyesha uhalisia.
Uhalisia.
Yes, yani tunataka tunaonyesha mazingira jinsi yalivyo.
Hivi watu wanadai na kusema kwamba waimbaji wa gospel ni moja kati ya watu ambao wanaozingatia sana baadhi ya sehemu ambazo wanataka kwanza kuonyesha kwanza uhalisia wa kitu, alafu mwisho wa siku ndo unakuja kuna kuwa utofauti fulani ambao unakuwepo katika kila ambacho wanachokifanya. Hivi waga ni kwa nini zaidi sana?
Kama tofauti gani?
Ukija ukiangalia katika mazingira ambayo labda ambao umekuja kuyafanyia right now, au sio? Ni mazingira ya majani majani, na mpaka sasa hivi ndo bado location yako bado haijaendelea kama jinsi inavyotakiwa, au sio? Kwa hiyo ina maana uhalisia ambao unataka kuonyesha zaidi sana unakuwa ni uhalisia gani katika location ambayo unakwenda kuifanya?
Uhalisia ambao nataka kuonyesha ni uhalisia wa mazingira jinsi yalivyo. Sitaki masuala ya editing. Nishutie kwa mfano hapa, halafu sijui nionekane sehemu ambayo ipo tofauti na mazingira haya. Kwa maana kuna video ambayo inaweza ikaonekana, na hiyo video yule mtazamaji atapata uelewa kwamba pale ni sehemu fulani. Sio uko hapa unafanyia kazi zako hapa, halafu mwisho wa siku utakapotaka kugeuza mandhari au mazingira pale ambapo umeshutia, inabaki maswali maswali akilini mwa watu ya kwamba ameshutia wapi, jana tulimuona hapa, sijui pale ni wapi. Lakini tunapoonyesha mazingira yetu haya, yule ambaye ni mwenyeji wa hapa ataona moja kwa moja kwamba ile ni sehemu fulani. Lakini pia inatunza kumbukumbu ya pale ambapo tulikuwepo, kwa maana hatujui kesho ikoje. Naweza nikawa hapa leo, kesho natoka. Sasa ili niwe na kumbukumbu ya pale ambapo nilitoka, lazima nijitahidi kwa jinsi bado nipo hapa, nionyeshe yale mandhari au mazingira ya pale ambapo nilipo.
Asante sana. Okay, nyimbo ambayo unakwenda kuifanya hapa leo ambao upo katika location yake, au sio, inakwenda kwa jina gani?
Wimbo unaitwa Asante.
Asante.
Yes.
Ni asante asante ya kumshukuru Mungu au asante vipi?
Ni asante ya kumshukuru Mungu.
Hivi kwa nini sana mnapenda sana kuweka majina kwenye yani majina ambayo mnapenda sana kuyaweka kwenye nyimbo zenu, au sio? Au mnapenda sana kugusia katika zile verse ambazo labda umeziimba kwenye nyimbo yako, ndo katika zile verse ukapata jina ambalo labda unaweza kuziweka kwenye nyimbo yako ikaitwa katika jina hilo hapo. Hivi huwaga ni kwa nini zaidi sana?
Vesi inatokana na idea. Na haitowezekana mimi niimbe maneno ya kumshukuru Mungu alafu nije kutoa jina ambalo halijaambatana na kile ambacho nakiimba. Lazima nitafute katika vesi ni neno ipi ambayo inaweza ikawa imebeba ujumbe wa wimbo. Naweza nikachukua kwenye vesi, naweza nikachukua kwenye kiitikio, inategemeana. Kwa hiyo idea imeshajikita kwenye sehemu fulani. Lazima nijitahidi jina litokee hapo hapo hivyo. Kwa hiyo ninaposema asante, neno asante limetokea kwenye chorus ya wimbo huu. Nimesema asante kwa Mungu. Na hata ukisikia vesi jinsi zilivyo zinaonyesha tu niliyoyapitia, alafu mwisho wa siku Mungu akawa amenikamata vizuri na kunifikisha hadi hapa nilipo. So nina haki zote za kusema asante. Title za nyimbo ambazo nasema zinatokana na idea ya wimbo jinsi ilivyo. Hauwezi ukaokota tu.
Okay, tukizungumzia swala lingine, wewe ni moja kati ya wasanii wa waimba gospel kwa hapa nyumbani kwetu ambao mnaofanya vizuri sana katika industry mitandaoni na kufuatiliwa na watu wengi sana. Mpaka right now kuna baadhi ya wasanii ambao tayari umeshafanya nao collab, au sio? Ambao wanaimba nyimbo za Injili. Hivi mpaka upate connection za kufanya nao kazi, kwa sababu nafikiri kwamba ulifanya kazi na Christina Shusho, pia ukafanya kazi na msanii mwingine wa kike, so Ambaye yupo juu sana, ambaye amefanya vizuri, Christina Shusho, au sio? Kuna yule anaitwa sijui Martha sijui Mwaipaja sijui Martha Baraka, okay.
Martha Baraka.
Hivi ile kitu uliunganishiwa na watu au mpaka upate connection ya kufanya naye kazi ilikuwa kwaje hapo?
Ili nipate connection ya kufanya kazi na Madam Martha au Martha Baraka ni kwamba kwanza nilipenda utendaji kazi wake. Baadhi ya nyimbo zake ni nyimbo ambazo zilikuwa zinanibariki sana hadi sasa. So ugumu ulikuwepo, si kwamba ilikuwa kazi rahisi, kwa maana ni mtu ambaye anaishi mazingira ambayo yako tofauti sana na ya kwangu, ya hatufahamiani. Kwa ili tupate kwanza kufahamiana ilichukua muda. Kulikuwa na kaugumu fulani, lakini nashukuru Mungu kwa maana nilichokifanya ni kutafuta kwanza contact zake, namba zake za simu. Nilipozipata tukazungumza. Unajua kila kitu kinakwenda kwa mazungumzo tu, na tulipozungumza mambo yakawa yako rahisi. Kwa hiyo nisema kwamba sijaunganishwa na mtu, ila tu nilitumia mtu kwa kupata namba zake za simu tu. Mambo mengine yote nikawa nimepambana nayo mwenyewe.
Kwa hiyo ili mradi mpaka uje ufanye naye kazi, hamna maokoto uliozingatia pale? Maokoto hamna pesa, kiasi kidogo cha pesa ambacho sasa ulikizingatia pale ili mradi kumshawishi na kumfanya ili mradi akubali kufanya nawe kazi.
Siwezi nikasema ndio, hapana. Kwa maana niliharibu, nilitoa kwanza na si hata kuharibu, niligharimu. Ni kwamba watu wanauoga. Watu wanauoga ya kusogelea wale watu ambao wanawaona eti huyu nitafaidi kitu fulani kwake. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu ni kwamba unapomuona msanii ambaye amepiga hatua, unaona kwake unaweza ukafaidi kitu fulani, mfikie, kaa naye chini, zungumza. Katika mazungumzo ndo utajua ugumu wake na ndo utajua urahisi wake. Sio tu bado umepata idea alafu tena unakuja kuivunja mwenyewe. Nikienda labda ataniomba hivi, nikienda labda atakuwa hivi. Hapana. Ndio kuna gharama ndogo ndogo ambazo zinafanyika, zipo. Kwa maana unaweza ukamtoa mtu nyumbani kwake, mkaingia naye location, mkafanya kazi, hatotoka na njaa. Na ukitaka kutumia sana utu, hawezi ukamtoa bure. Unaweza ukampatia hata nani pesa kidogo tu ya sabuni, sawa? Lakini si kwamba tuyaite malipo, hapana. Kwa maana tutakachoelewa ni kwamba ili awe na umaarufu alisaidiwa. Ili awe na umaarufu, huyo ambaye unamuita kwamba ameshakuwa na umaarufu fulani, ili afikie hapo alipo alisaidiwa. Imagine, je, wote waliomsaidia aliwalipa yeye? Na ikiwa ndio aliwalipa kabisa kabisa, una uhakika hamna hata mmoja ambaye alimsaidia kwa bure? Kwa hiyo cha kwanza, jipe moyo, pambana, mfikie, zungumza naye. Akisema vya malipo haya, pambaneni. Na akikwambia kwamba hamna cha malipo haya, timiza kila atakachokuambia. Lakini nitakachoambia wasanii wenzangu ni kwamba tuondoe woga. Watu ni watu, tumeumbwa na Mungu. Wameumbwa kama wewe jinsi ulivyoumbwa, ni wanadamu, wana mwili, wanadamu, wana maji. Kwa hiyo ni Bonnimwaitege, ukimtarget, tafuta contact zake, mpigie au mfikie, ongea naye. Na hisi yule ni mtu mzima atakusikiliza. Sijui ni Martha Mwaipaja, sijui ni nani, ya mambo kama hayo. Lakini nitakachoomba ni kwamba tuondoe tu uoga. Mimi kiukweli nilipata tu ujasiri ambao waga sielewi niliutoa wapi. Lakini nilijipa moyo nikasema nitaenda nitaongea naye. Ni kama dadangu, nilimfikia nikamuita, tukakaa naye chini, tukazungumza. Nashukuru Mungu kwa maana alinielewa na kila ambacho nilikuwa nakilenga nilikifanikisha. Kwa hiyo ningetanguliza woga nisingefanikiwa. Kwa hiyo wasanii wenzangu tuondoe woga. Ikiwa ni nani yule ambao unamuona anakufaa zaidi, we mfikie, zungumza naye, na uhakika tu ukienda naye vizuri mambo yatakuwa shwari.
Okay, baada ya Martha Mwaipaja au sio, mtu ambaye ulifanya Martha Baraka, mtu ambaye ulifanya naye kazi. Hivi ni yupi mwingine ambaye labda unaweza ukahisi kwamba baada yake unaweza kufanya naye kazi mpaka sasa hivi?
Mimi baada ya Madam Martha Baraka kufanya naye kazi, ni wasanii wengi sana wa gospel ambao wananibariki wanaofanya kazi. Lakini ambaye namtarget siku hizi Mungu akisaidia ni mchungaji Boniface Mwaitege au Boni Mwaitege. Yeah.
Kwa watu wategemee kwamba sio muda mrefu unakwenda kufanya kazi na Bonnimwaitege au vipi?
Mungu akisaidia.
Asante.
Yes.
Bali neno moja kwa watazamaji wa KASACO TV mpaka right now.
Watazamaji wa KASACO TV, mimi niwaambia kwamba karibuni sana kufuatilia na kutazama vipindi vya KASACO TV. Nafikiri ni TV ya online. Kwa hiyo ili uwe wa kwanza Anapata matukio ambayo yanapitishwa na Kasaco TV. Jitahidi sana kulike, kushare, comment na subscribe channel hii ili kiukweli na kiuhalisia uwe wa kwanza kupata matukio kutoka kwa Kasaco TV. Ni matumaini yangu kwamba kila tukio ni elimu, utaelimika kupitia Kasaco TV. Asante.
Bana, asante. Kama jinsi nilivyokuambia, lazima ujue nini nini na kwa nini imekuwa ipo hivi na kwa sababu gani inakuwa ipo hivi, au sio? Bana, huu ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu katika nyanza ya nyimbo za Injili, au sio? Ni mtumishi Jeanndale, au sio? Ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri na wamepiga hatua sana katika muziki huu hapa wa gospel. Bana, kama jinsi nilivyokuambia, behind the camera yupo mtu mbadi sana kwa upande wangu The Don, au sio? Ila kwenye mic bwana ni Ushi Gang Oshi Bwana Fashion aka TZ. Siku hizi wananiita Mr. Timberland, au sio? Lazima nitakujuza kile ambacho unachotaka kujua, na usikose kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo.
Kasaco TV, we make it happen.